Shalom, shalom na Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Mordekai Crispin Madembwe. Kwa neema ya Bwana ni katibu wa kitengo cha watoto wa wachungaji PCF katika jimbo la Ilala Mashariki. Na PCF kwa mwaka huu 2026 tunalo jambo letu kubwa kupitia maono ya mratibu wetu wa jimbo Pastor Elia Msika. Kwa neema ya Bwana tukaona tufanye umisheni wa ndani, na tukasema sisi tunaangalia kwa sababu ni kitengo cha watoto wachungaji, basi tunatafuta mtoto wa mchungaji mwenzetu ambaye ana kanisa, alafu sisi tuweke nguvu mahali hapo. Sasa wako wengi wenye makanisa na wengine Bwana tayari kashawainua. Sasa tukasema ngoja twende tuangalie ambaye ameanza kanisa bado linahitaji nguvu, basi tukasema na sisi tuweke nguvu, maana ndio lengo la kitengo cha PCF, kuinuana kama watoto wa wachungaji. Na kwa neema ya Bwana siku ya leo nimefika maeneo ya hapa Magole shule, na niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Enoch Logwami, na mengine atajitambulisha yeye mwenyewe. Niko naye mahali hapa. Kwa hapa atakuwa ni kijana wangu, ni mchungaji ila ni kijana wangu wa PCF. Karibu sana baba, barikiwe sana.
Amina, amina, amina. Asante sana, asante sana.
Mungu akubariki kwa kazi ya Bwana mahali hapa.
Amina, namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake aliyonipa kuwepo mahali hapa.
Ndio. Hongereni sana kwa kazi hii ya Mungu ambayo inaendelea mahali hapa.
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu na amekuwa nasi muda wote na miaka yote toka tulipoanza huduma hii. Tunamshukuru Mungu, tumepiga, tunaiona hatua hatua kubwa tu ambayo tumeipiga.
Amina, amina. Amina. Sisi tuseme kwanza kama PCF jimbo la Ilala Mashariki tunakushukuru kwa kutupokea kuja mahali hapa.
Ndio.
Tukasema sisi acha twende kwa kaka yetu, twende tukafanye jambo kwa sababu tunataka tufanye umisheni, basi twende nyumbani kwa kaka yetu.
Amina. Ndio. Kabisa.
Na tulipoona kazi hii inaendelea mahali hapa ya ujenzi, tukasema nadhani PCF tunaweza tukafanya kitu kwa neema ya Bwana.
Sawa. Amina.
Tunajua hatuwezi peke yetu, ila kwa neema ya Bwana tunaweza tukafanya kitu. Tamani kujua mtumishi wa Mungu, kanisa hili lilianza mwaka gani mahali hapa?
Kabisa kabisa. Kanisa hili tumeanza katika mwanzo mdogo tu mwaka 2017.
2017.
2017 ndio nilipoanza mimi mahali hapa.
Okay. Aha, nyuma kulikuwa na wachungaji wengine.
Nyuma kulianza kama kanisa mwaka kama 2020, mwaka 2000 hivi na mwaka 2005 ndipo ambapo lilianza, lakini lilianza katika mwanzo mdogo, likaendelea kukua, likaendelea kukua.
Okay. Okay.
Kufika mwaka 2015 ndio lilikuwa limeshika sasa, limekuwa kwa kiasi kikubwa.
Okay. Sawa sawa.
Baada ya hapo sasa ikampendeza Mungu sasa 2007 ndio niingie mimi, japokuwa nilikuwa nimepokea kazi, nimeendelea kazi, nimeendeleza kazi aliyokuwepo, akawa ameniachia.
Okay.
Sasa na mimi nikawa, yeye akaenda kwenye kituo kingine, mimi nikawa nimeendeleza hii kazi. Wakati huo ilikuwa bado, ilikuwa mazingira yalikuwa bado kabisa, hata jengo mnaloliona lilikuwa ni bado.
Hili halikuwepo
Ili lilikuwepo lakini lilikuwa sio katika hali nzuri, lakini tumejaribu kurekebisha kidogo na vitu kidogo na choo kule kama mlipoona kule nyuma, tumejaribu kuweka vitu vizuri.
katika hali hii. Okay. Okay. Kwa hapa
Lakini hapa jengo unaloliona hili, basi kwa hatua hii tuliofikia, tunamshukuru Mungu kwamba tulipoingia kwenye 2023 Mungu akatusaidia tukaweka ujenzi, tukaanza kuweka msingi.
Okay. Kwa rasmi hapa, rasmi uliingia 2017.
Rasmi niliingia 2017.
2017, okay. Na washirika kwa mahali hapa mnao wangapi mpaka sasa?
Washirika mpaka sasa hivi tuko tunafikia washirika 40 ukiweka na watoto.
Oh. Okay, utukufu kwa Bwana.
Watoto wako kwenye 10 na, lakini watu wazima tuko kwenye 20 na
Okay. Na ili eneo la kanisa ni la kwenu kama kanisa?
ili eneo ni la kwetu kama kanisa.
Okay. Na linaanzia wapi eneo la kanisa?
Aha.
Naweza nikaona mipaka yake.
Unaweza ukaona tu, twende nikuonyeshe hapa.
Okay.
Hapa tuliposimama, hapa ndio eneo la kanisa, linaanza hapa.
Kwenye hili jiwe hapa.
Kwenye hili jiwe, alafu tunakwenda mpaka pale kwenye ile miti hii hapa.
Okay. Sawa. Okay. Okay.
Inakwenda mpaka hapa kwenye hii miti hapa.
Kwenye miti hiyo ya michongo migomba hiyo.
Hii hapa na hichi kisima kipo ndani, kisima kiko ndani kiko ndani ya kanisa, mpaka hapo.
Hichi kisima kiko ndani ya kanisa. Okay. Sawa sawa. Na kwa upande wa huku
Mpaka hapo. Na upande wa huku Kwenda mpaka kule, kuanzia hapa hapa inakata hapa kwenda hapo kuelekea kule, kuelekea kule sasa.
Inaenda mpaka Okay. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo ni eneo kubwa.
Kwa hiyo Eneo tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, Mungu ametusaidia.
Hongereni sana. Hongereni sana sana. Kwa hiyo kwa huku ndo linaenda mpaka pale.
Kwa huku sasa linakwenda kutoka pale tulipotoka mpaka hapa. Mpaka hapa.
Kuna kijiwe hapa pia.
Na hapo napo kuna jiwe hilo la alama.
Okay, jiwe hili hapa.
Alama hiyo.
Okay. Hongera sana. Kwa hiyo hapa kote pako ni ndani ya eneo la kanisa.
Hapa kote pako ndani ya eneo la kanisa.
Aha. Sawa sawa.
Hapa pote pako ndani ya eneo la kanisa.
Okay, hongereni sana mchungaji.
Amina, asante. Na kutoka hapa mpaka kule sasa.
Eneo Nafika mpaka kule sasa.
Mpaka pale, mpaka Kwenye ule mti pale.
Pale kwenye ile miti pale. Okay, sawa sawa.
Kwenye ule mti pale.
Ndio inaishia pale.
Bado linaishia pale.
Aha. Aisee, hongereni sana mchungaji.
Kwa kweli
Eneo ni kubwa na ni zuri pia.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Na ujenzi mmesema mmeanza 2023.
Ujenzi tumeanza 2023 kuweka hatua ya msingi.
Okay. Kuweka hatua ya msingi.
Na kupandisha tukaendelea nao kuanzia 2023 tukawa ndio tunaendelea kupambana na kupambana kwa ajili ya kupandisha sasa, kupandisha jengo sasa kwenda mpaka juu.
Kwenda mpaka juu. Okay. Na capacity mnategemea liwe linachukua watu wangapi?
Aha, kwa capacity watu 200.
Watu 200.
Watu 200.
Okay.
Watu 200 ambao wanakaa kwa uhuru bila kujibana sana. Watu 200.
Hongera sana. Wakati tunawasiliana uliniambia kwamba mna phase katika ujenzi.
Ndio. Ndio.
Na tumeona phase ya kwanza ndio hii ambayo tumeikuta.
Ndio hii.
Na sasa phase ya pili ndo ambayo mnaingia kwa sasa.
Ndio.
Kwanza hongera kwa kuweka mipango vizuri.
Aha.
Kama ni mchungaji wa kizazi kipya kabisa. Hongera sana baba.
Amina.
Nilitamani kujua mipango au maono yako ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ulitamani mpaka inapofika lini jengo liwe limekamilika kabisa?
Aha. Kwa kweli kabisa hamu na shauku yangu natamani mpaka inapofika 2027 tuwe tumepiga hatua hata ya kufunika.
Okay. Ya kufunika.
Hata ya kufunika tuwe tumeshakamilisha.
Okay. Sawa sawa.
Hatua ya kufunika kabisa jengo. Huku kwingine ndani Mungu akitusaidia basi hata ndani ya miezi 6 inayofuata basi tuwe tumeshakamilisha.
Amen. Amina, amina. Tunamwamini Mungu Sisi kama watoto wa wachungaji katika jimbo hili la Ilala Mashariki, wewe ni moja kati ya wachungaji kwanza ambao umekuwa wa mfano kwenye jimbo letu.
Kabisa. Ndio. Amina. Amina.
Kwa sababu ya utiifu wako, lakini pia kwenye matukio yetu haujiinui, huwa unatokea.
Amina. Amina. Amina.
Kwa kweli, na hilo ni moja kati ya jambo ambalo tunalizingatia sana kwenye mikakati yetu kwamba tunadili zaidi na wale ambao wako pamoja na sisi.
Amina. Kabisa.
Sasa tulipoona pia moyo wako kwa pamoja na sisi tukasema lazima basi tufanye kitu kwa ajili ya Bwana. Na tumeamua PCF hapa ambapo mmeishia, tuanze hapa hapa na sisi mpaka pale Bwana atakapotupeleka.
Ndio. Ndio.
Nilitamani kujua moyo wako mchungaji, baada ya kusikia PCF wanataka wafanye jambo, ndani yako ulihisi nini?
Kwa kweli moyo wangu ulifurahi sana. Moyo wangu ulifurahi sana kwa sababu ni jambo ambalo kweli tumedumu nalo kwenye maombi na tumeendelea kuomba Mungu ainue watu, aguse watu, awape macho, kama watawapa macho ya kuona basi awape yeye mwenyewe.
Amen, amen.
Tukawa tuna msimu kama tukitegemea kwamba Mungu ndiyo mfadhili wetu mkuu.
Amen.
Kwa hiyo sasa na tukaamini kwamba Mungu anashughulika, ana watu wengi wa kuwatumia.
Amen.
Tunaweza tukasema kwamba sisi hapa wenyewe tutajenga tuliopo hapa washirika, lakini tukipiga picha ya mbele zaidi kubwa zaidi tunajua kwamba Mungu anao watu hata zaidi ya sisi hapa tuliopo. Mungu anao watu hata nje ya kanisa ambao wanaweza akawatumia pia kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa kweli sisi tumechukulia hili jambo kama ni majibu ya Mungu pia, na tukachukulia hili jambo kama ni Mungu ambaye amewatia wivu wa Bwana ndani yenu kama wa PCF, na mkalikubali jambo hili,
Amen.
Amen.
Na mkapata maono ya kufanya umisheni, lakini mkatamani kwamba katika kufanya kwetu umisheni tuanzie basi, tuanze kwa mchungaji. Kwa kweli jambo hili limetubariki sana.
Amen.
Limetubariki sana.
Amen.
Kama mchungaji.
Tunapomalizia, mtumishi wa Mungu, umesema kwamba unaamini Mungu anatumia watu. Unataka kunihakikishia na kuwahakikishia watumishi wa Mungu wanaotuangalia pamoja na wana PCF kwamba Mungu anatumia hadi watoto wa wachungaji.
I say.
Ndio, leo nihakikishia hilo kwamba Mungu anawatumia watoto wa wachungaji.
Kwa kweli watoto wa wachungaji nataka niseme kwamba watoto wa wachungaji tusijidharau.
Amen.
Sisi tusijidharau kabisa.
Amen.
Mungu anawatumia watoto wa wachungaji.
Amen.
Yaani na niseme watoto wa wachungaji kokote mliko, Mungu anawatumia.
Amen.
Mkiwa tayari tu na mioyo yenu iko tayari, Mungu yupo tayari kuwatumia watoto wa wachungaji.
Amen.
Kabisa kabisa.
Amina.
Katika kio Mungu yupo tayari kuwatumia watoto wa wachungaji.
Amen.
Na kwa maono makubwa sana kama haya ambayo viongozi wenu wameyaleta, lakini mkawa tayari na mwitikio kama watoto wachungaji.
Amen.
Hiyo inatupa moyo sana, tubariki sana sisi kama wazazi na sisi kama wachungaji. Na mimi mwenyewe ni mwana PCF.
Kabisa.
Mwana PCF.
Barikiwe sana baba.
Kwa hiyo, amina.
Mimi niseme Mungu akubariki sana na tunashukuru kwa kutupokea mahali hapa.
Amina.
Tunaamini ya kwamba liko jambo la kimungu ambalo litaenda kufanyika mahali hapa.
Amina.
Nipende kuwashukuru sana watoto wa wachungaji na kuwakaribisha katika umisheni ambao tumedhamiria kufanya, umisheni wa ndani. Anasema tunaanzia Yerusalemu, na sisi PCF tumeamua kuanzia Yerusalemu kwa mwana PCF mwenzetu. Nipende kukuomba mtoto wa mchungaji, karibu kushiriki baraka hii. Kiwango chetu tuliishajiwekea wapendwa, yani haishuki 10,000, hii niweke wazi. Kuanzia hapo na kuendelea mpaka mamilioni ya fedha tunapokea. Wewe toa kwa Bwana, alafu uone Bwana atakavyofanya kwako. Umisheni ni moyo wa Mungu.
Naitwa Evangelist Evod Madison, kijana mwenzangu ambao unasikiliza mahali hapo na ambao unanitazama. Hii ni online yetu sisi vijana CAs Taifa. Bwana, usisahau kufollow, kusubscribe katika channel yetu, lakini pia kutufuatilia katika vipindi ambavyo tunazidi kuendelea kurusha na kuviweka hewani. Wapo wainjilisti, wachungaji, vijana chipukizi ambao wanaibukia katika kufanya huduma ya Mungu. Humu ndio sehemu kwenu, na hii ndio online yetu ya kufanya vitu vizuri vya Kristo. Usisahau kwamba hii ni ya kwetu sote vijana Taifa TAG. Barikiwa sana.